Mtazamaji wa Tanga Televisheni, karibu katika kipindi maalum ambapo kwa siku ya leo tutakuangazia namna mfuko wa TASAF unavyofanya kazi. Langu jina ni Mwajuma Ernest. Zaidi ya wanufaika 2000 wa mradi wa TASAF katika jiji la Tanga wamehitimu kupokea fedha chini ya mpango wa kuziwezesha kaya za walengwa kwa kipindi cha miaka 10 ambacho walinufaika na mpango huo. Na hapa afisa ufuatiliaji wa TASAF jiji la Tanga Yohana Lwendo anazungumza zaidi.
Jina langu naitwa Yohana Lwendo, ni afisa ufuatiliaji wa TASAF katika halmashauri ya jiji la Tanga. Tupo katika kipindi cha malipo ya ruzuku za walengwa dirisha la 18 mwezi huu Aprili 2024. Malipo haya yameenda sambamba na zoezi la kuhitimu walengwa wa kaya ambazo zimekuwa zikinufaika katika huu mpango tangu mwaka 2015 kwa hapa jiji la Tanga. Nakumbuka wakati mpango huu unaanza, kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya utekelezaji wa huu mpango, zilikuwa zimetambulika kaya katika 70% ya vijiji na mitaa yote ya hizi halmashauri, na baadaye utambuzi uliendelea kufanyika katika 30% ya mitaa na vijiji vile ambavyo vilikuwa vimebakia, na hivyo kufanya coverage ya mpango kuwa 100% ya vijiji na mitaa. Sasa ilifanyika mwaka jana kwenye mwezi wa saba, ilifanyika tathmini ya walengwa ili kuweza kubaini walengwa ambao hali zao za kiuchumi zimekuwa bora ukilinganisha na hali waliokuwa nayo kipindi wanaingia kwenye mpango. Kwa tathmini ilifanyika maeneo yote kwa ile mitaa ambayo ilianza kutekeleza mpango, 70% ya mitaa na vijiji ambayo ilianza kutekeleza mpango ndio walifanya tathmini. Na baada ya kufanya ile tathmini, kulikuwa kuna zoezi ambalo jinsi ambavyo ilifanyika, kulikuwa kuna dodoso maalum ambalo wawezeshaji walipita wakawahoji walengwa, na yale madodoso yalichakatwa kupitia mfumo maalumu na ukatoa matokeo. Kwa hiyo matokeo ya ule mchakato ndio hawa walengwa sasa ambao umeonekana hali zao za kiuchumi zimekuwa bora kulinganisha na hali ambavyo walikuwa nao wakati wameanza. Halmashauri ya Jiji la Tanga, jumla ya walengwa 2674 wamehitimu, na katika malipo haya ya dirisha hili hapa la mwezi Machi Aprili wanapokea malipo yao ya mwisho, alafu tunaagana nao. Kwa hiyo baada ya hapo hawatakuwa wanapokea tena malipo haya kama ambavyo walikuwa wakipokea kwa kipindi chote cha miaka 10 ambayo wameendelea kunufaika na.
Nao baadhi ya wenyeviti wa TASAF wa kata mbalimbali walikuwa wanawapa miongozo walengwa wa mfuko wa kuwezesha kaya masikini yaani TASAF juu ya namna malipo yao yanavyofanyika, na hapa tutazame namna walivyokuwa wanatoa maelekezo yao.
Wa kuweza kufika mpaka kwenye eneo letu la ofisi yetu ya kata. Lengo letu kubwa ni kuja kuhudhuria kwenye shughuli yetu ya TASAF. Ndivyo sivyo? Okay. Sasa ni lile la wale wenzetu tulioitana juzi tukiwa na diwani wetu. Ndivyo sivyo? Si tupo hapa? Tuliambiana kwamba Jumatatu wote tuje. Ndivyo eh? Lile jambo sisi hakuna ambaye halielewi kwa wale walioitwa ambao walikuwa kwenye karatasi hii. Yale majina ambayo waliitwa na mheshimiwa diwani. Ndivyo sivyo? Kwa hiyo hawa mwezeshaji wetu naye atapitia pitia kidogo.
Naomba mtuambie, mimi nimenunua kiwanja, mimi nimefanya hivi, mimi nimekula sana, mimi nimepata matibabu, zote ni huduma. Ndivyo sivyo? Tuwe wawazi kwa lengo tu la kutusaidia wenzetu hawa waone tena ni vipi waweze kutusaidia tena kuendelea. Tuko pamoja?
Makaratasi yatabandikwa, mtajiona waliohitimu. Wewe ukijiona jina lako utasema alhamdulillah, umefahamu mimi nimehitimu kwenye jambo. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo wewe maokoto hutopokea tena, ila tu ndani ya hiyo kuna ambao hawajahitimu. Wale ambao hawajahitimu hawa ni watu bado hawa hawajafanya vizuri, safari yao bado yaendelea mpaka watakapohitimu kama mlivyohitimu nyinyi. Sawa ndugu zangu, eh? Huo ndio mpango ulivyo. Na mpango huu msije mkaona kwamba mbona kuhitimu huku ni kwa hela ya damataka tu na Hasna Janja, umenifahamu? Ni mpango wa kuhitimu Tanzania nzima. Huo ndio kweli usiokuwa na mashaka. Mkaona sisi bwana tulikuwa na Mwanakombo miaka yote, kuondoka Mwanakombo kwa Hasna Janja tuambia tuhitimu. Wala hayumo mwanamke wake. Wala haimuhusu. Ni mpango wa Tanzania nzima. Kama ikiwa wafuatilia vyombo vya habari, huo ndio mfumo ulivyo. Kwa hiyo kwanza ndani ya miaka 10 tumekula neema. Kwa hiyo huu mpango unaokuja sasa ni mpango wa watu wa serikali. Kwa hiyo makaratasi yatabandikwa, ukiona jina lako wewe furahika tu. Umenifahamu leo Rabia Kijali, umenifahamu eh? Ndiyo mpango wa mwisho wa maokoto, kwa sababu mfumo ulivyo, zile pesa ambazo walikuwa wapewa ni shule ile, wasomeshwa, wasomeshwa, wasomeshwa. Angalia mifumo ya kiserikali. Kwa hiyo ndani ya miaka 10 umesomeshwa, serikali imeona kwamba wewe umehitimu. Sasa hatari ni je, fedha ile ambayo ulipewa una lipi ulofanya? Au ni madona tu na vijora? Hapa dona na vijora, hapa ndio penye mashaka. Serikali yasema wewe kwa mfumo ambao tumekula na wewe tulichokupa ushahitimu. Kwa hiyo muda umehitimu,
Unapumzika.
endelea na fedha yako ile ambayo kama itakuwa mwenyewe na ng'ombe wa maziwa una nini, ni fedha yako ile ambayo ulikuwa umepewa. Jamani, pamoja eh?
Ndio.
Mimi kwa hayo machache, asanteni sana.
Nao baadhi ya wahitimu wa wanufaika wa TASAF wameipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kuwawezesha kuwainua kiuchumi, na hapa wanaeleza zaidi.
Mimi Hadija Asmani Muhina Gofu B. Cha kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hii riziki, lakini nashukuru kwa kusomeshewa watoto wangu mpaka wanamalizia, ndio shukrani yangu ninaotoa. Nilikuwa na watoto watatu. Nashukuru kwa kunipa huu msaada, kweli nikasomesha wanangu mpaka wamaliza, huyo mmoja ndio amalizia form 4. Shukuru na serikali ya Mama Samia.
Mimi naitwa Mwanakombo Waziri Jafari. Naishukuru TASAF toka lilipoanzia mpaka leo. Inasomeshea watoto wangu, inasomeshea wajukuu zangu, waliokuwa wamemaliza walimaliza, waliokuwa wanaendelea mpaka leo bado wanaendelea. Kwa hiyo naishukuru kwa sababu ndio nasomeshea watoto wangu. Mimi nimenunua kiwanja ambacho ndio kitaninufaisha mwenyewe, nitajenga taratibu.
Asante. Katika kipindi chote cha utoaji wa ruzuku katika kaya husika, wawezeshaji walikuwepo kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya ruzuku, na hapa ni mmoja wa wawezeshaji aitwaye Juliet Gaston alikuwa na haya ya kuzungumza juu ya walengwa wa TASAF.
Naitwa Juliet Gaston Vitalo, ni mwezeshaji wa TASAF. Leo niko hapa kata ya Mali na mitaa yake yote. Kikubwa katika zoezi la leo ni kwamba kuna baadhi ya walengwa wa TASAF wanahitimu, kwa maana kwamba wameimarika kiuchumi kutokana na uhakika ambao ulifanyika mwaka jana kwa vigezo mbalimbali. Imeonyesha kwamba at least au angalau hali zao imesogea mbele kidogo. Kwa hivyo leo wataweza kuhitimu na kupokea malipo yao ya mwisho. Pamoja na hayo, walengwa hawa wamekuwa wakiwashukuru serikali kwa muda wa miaka 10 kupokea malipo ya TASAF, na kuna wengi wao ambao malipo hayo yamewasaidia katika mambo mbalimbali ya kimaendeleo moja kwa moja.
Ambao wanashukuru mradi uliowasaidia. Siku ya leo walengwa waliohitimu jumla ni 52 kutoka mitaa mitano ya UA, UB, C, Hapana A.
Naye Adam Komba ambaye ni mwenyekiti wa TASAF kata ya Nguvumali ameeleza namna walengwa wa TASAF walivyonufaika katika kipindi chote cha miaka 10, lakini pia namna walivyoweza kuzitumia ruzuku husika za TASAF.
Naitwa Adam Thomas Komba, ni mwenyekiti wa mtaa Gofu Juu B, vile vile pia ni mwenyekiti wa TASAF kata ya Nguvumali. Toka hiyo miaka tumeanza nao mpaka kufikia. Yako makundi matatu. Kundi la kwanza liko lilonufaika na huu mradi. Kundi la pili halijanufaika sana na huu mradi. Kundi la tatu ni lile ambalo halijanufaika na mradi. Kwa sababu gani? Kile kiasi kilichokuwa kinatolewa na TASAF ni kidogo. Huyu mwananchi kama inavyoitwa kaya maskini, kaya ambayo uwezo wake ni mdogo. Ukiita kata maskini wengine wao hawapendi. Kaya ambayo uwezo wake au haitoshelezi kwa huduma mbalimbali. Baada ya kupata hii, anaona ndo nimepata sehemu ya kupatia chumvi, sukari na nini na nini. Ikisha ile anasubiri inayokuja, hana minutes nyingine. Hili kundi la katikati linatumia kidogo kidogo, anakwenda kufanyia shughuli za kujiendeleza kibiashara. Kuna wengine wamenunua vibaskeli vyao wanakodisha. Hili kundi la mwisho ambalo ni kubwa limenufaika, walikuwa na shughuli zao toka zamani. Kwa mfano mtu ni mstaafu, alishajenga na shamba na nini, kwa hiyo ameingia kwenye TASAF, anaendeleza kile alichokuwa nacho. Kwa hiyo kwa hawa hakuna malalamiko. Malalamiko yaliyopo ni kwa wale ambao hawajajiendeleza. Na kwa nini hawakujiendeleza? Wengine walikuwa ni wazee. Kuna wazee hapa, mwandishi wangekuja hapa ungeshangaa. Hawatoki ndani, wanahudumiwa ndani. Familia ile, familia yake ni maskini, kwa sababu mzee atabia familia imhudumie, ni maskini, na familia na yenyewe inaangalia nini kile anachopata yule mzee. Mbaya zaidi sasa, kizazi chetu cha sasa, yule mzee hawezi kuja kuchukua hela. Kwa hiyo kuna mtu ambaye ameidhinishwa kuja kumchukulia, kumpelekea. Anapoichukua ile hela, badala ya kumpelekea, anaiendea kwenye masuala yake mengine. Kwa hiyo yule mzee anazidi kufanya nini? Kudhoofika. Hiyo ndio hali halisi iliyopo. Lakini kiufupi tu, TASAF imesaidia. Moja, imewapa elimu, kwa mfano elimu ya vikundi. Mbili, kila tunapokutana hapa wanapewa elimu ya kujiendeleza kiakili, kimawazo, kibiashara, ambao zamani mtu alikuwa hajapata ile. Kwa hilo pia tunashukuru.
Afisa ufuatiliaji wa TASAF jiji la Tanga Yohana Lwendo hapa anaeleza namna TASAF ilivyowaondoa wanufaika hao wa miaka 10, lakini pia kuweza kuambia namna fursa zitakazokuwepo baada ya kumaliza kipindi chao cha miaka 10, kwani kuna vikundi walivyokuwa wamevianzisha.
Kipindi chote hicho cha miaka 10 ambacho walengwa wamekuwa wakinufaika na ruzuku hii, tumekuwa tukiwapa maelekezo na kuwajengea uwezo katika maeneo mbalimbali. Kabla ya malipo, tumekuwa tukifanya zile washa za jamii ambapo walengwa mbali na kukumbushwa jinsi ya kuzingatia na kufuata taratibu za mpango, lakini wamekuwa wakisaidiwa kupatiwa elimu ya jinsi ya kutumia vizuri ruzuku zao, ikiwa ni pamoja na kuanzisha shughuli ndogo ndogo za uzalishaji kwa ajili ya kukuza uchumi na kipato cha kaya zao. Wako wengi ambao wamefanya hivyo na imewaletea mabadiliko makubwa katika hali za uchumi za kaya zao. Kwa hiyo katika mpango sasa huu wa TASAF kuna kipengele cha kukuza uchumi wa kaya, ambapo mwaka jana tuliunda vikundi kwenye mitaa hii ambapo walengwa wamehitimu.
Hivi vikundi ni vya kuweka na kuwekeza. Ni vikundi ambavyo vinawasaidia walengwa kujenga uwezo wa kufanya biashara zao ndogo ndogo, lakini kile kipato wanachokipata wawe wanakiwekeza ili kiwasaidie kuweza kupata kukopeshana kwa masharti nafuu ambayo wamejiwekea wao wenyewe. Kwa hiyo hivi vikundi vipo vimeanza kufanya vizuri kwa baadhi ya maeneo. Kwa hiyo msisitizo wetu mkubwa umekuwa wao sasa kuhakikisha wanashiriki vizuri katika hivi vikundi, kwa maana vitaendelea kuwa mkombozi wao. Vikundi vitakapoimarika hivi watapata mikopo nafuu, sio tu mikopo, lakini wakingali bado katika vikundi ni eneo zuri ambako wakihitaji msaada wowote, elimu yoyote kuhusiana na masuala ya ujasiriamali na masuala ya fedha, ni rahisi mtaalamu akatoka akaenda akapatia elimu katika kile kikundi kuliko ni mtu akiwa mtu mmoja mmoja. Lakini hivi vikundi vinapoimarika ni rahisi kuunganishwa na ile mikopo ya serikali ya 10% ya wanawake na vijana na watu wenye ulemavu, ambapo na yenyewe inatolewa na serikali bila riba. Kwa hiyo ni fursa nyingine ya kiuchumi ambayo iko mbele yao. Tumeendelea kuwaonyesha hiyo fursa na kusisitiza wao kuendelea kushiriki vizuri katika hivi vikundi ili waweze kunufaika na fursa hizo ambazo zinawazunguka. Kwa hiyo wao kuhitimu, kwa maana kuto kupokea tena hizi ruzuku, imekuwa substituted na ushiriki wao mzuri katika hivi vikundi ambavyo wamevianzisha, vikundi vya kuweka akiba na kuwekeza, hivi ambavyo vitakuwa ni mkombozi wao mkubwa katika kupata mikopo na mitaji midogo midogo kwa masharti nafuu.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Msimulizi wako ni mimi Mwajuma Ernest. Shukrani za dhati kwa mratibu wa TASAF Jiji la Tanga Juma Mkombozi, lakini pia afisa habari wa Jiji la Tanga Musa Labani. Mpiga picha ni Mpokigwa.